Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na hii halqa ya hadith, kitabu ambacho kwamba tunatumia ni Umdatul Ahkam, kitabu cha Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Na wiki iliyopita tulikuwa tumeanza hadithi ya kwanza, hadithi ya innamal a'malu binniyat, kisha tukaingia hadithi ya pili ya la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha, alafu tukaingia na hadithi ya tatu, ya nne, ya tano. Alhamdulillah tumemaliza hadithi tano kutoka kwa kitabu hichi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tukamilishe hichi kitabu, tuendelee nacho hivyo hivyo mpaka pale tutakapokuwa tumekamilisha hichi kitabu. Allah tuwezeshe kuhifadhi hizi hadithi na kuzifahamu. So tunaanza hadithi ya sita. Wacha tuanze kusoma hadithi hiyo, hadithi ya sita. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a walimuslim ulahunna biturab. Hadithi ya sita kitabu hichi cha Umdatul Ahkam inasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha shariba alkalb, pindi atakapokunywa mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, basi akioshe mara saba. Walimuslim, katika riwaya ya Muslim, ulahunna biturab, mojawapo kwa mchanga. Walahu fi hadithi Abdillahi ibn Mughaffal, pia imekuja katika hadithi ya Abdillahi ibn Mughaffal anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha walagha alkalb, pindi atakaporamba mbwa, fil inai, katika chombo, faghsiluhu, basi kiosheni, sab'a, mara saba, waathiruhu, na mukipanguse, athamina, mara ya nane, biturab, kwa mchanga. Kwa hivyo hii ni riwaya au ni hadithi ya Abdullah ibn al-Mughaffal. Tukifafanua au tukipeana maelezo ya hadithi hizi, tukianza na hadithi ya kwanza ya kutoka kwa Abi Huraira, anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha shariba al-kalb, pindi atakapokunywa mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu. Sisi tunapokuwa tunaishi, wakati mwingine huwa kuna wanyama tofauti tofauti kutokamana na wale ambao wanyama ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kuwaumba na akatuwekea katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hivyo tunafaa kuwa na fiqhi ya hawa wanyama, kujua wale wanyama ambao kwamba ni halali kwetu kuwala, wale ambao kwamba ni haramu kwetu kuwala, kujua kuishi na wanyama, wakati gani unafaa kumuua mnyama, wakati gani hufai kumuua mnyama. Kwa hivyo hii fiqhi ya wanyama tunafaa kuisoma na kuitambua vizuri. Na leo hii tutaenda kuangalia kwa upande wa mbwa, na kabisa maudhui ambayo kwamba tunaizungumzia ni bayan kaifiyatu tathhir najasatul kalb, namna ya kusafisha najisi ya mbwa. Ikitokea kwamba mbwa amepita pale nyumbani kwako alafu akanywa katika chombo, pengine umeweka bakuli lina maji alafu mbwa akanywa pale, au pengine akaramba, jinsi gani unafaa kusafisha kile chombo kwa mujibu wa hadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndio ambao kwamba tunajifundisha leo. Bayan kaifiyati tathhir najasatul qalb, namna ya kusafisha najisi ya mbwa.
Kwa hivyo hadithi inasema idha shariba alkalb, pindi atakapokunywa mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, tunafaa kufanya nini? Falyaghsilhu sab'a, mtu anafaa kuosha kile chombo mara ngapi? Mara saba. Kisha katika riwaya ya Muslim akasema ulahunna biturab, mojawapo katika hizo mara saba, mojawapo uoshe na nini? Uoshe, upanguse au utumie mchanga. Na baadhi ya wanazuoni akatafsiri kwamba hii ulahunna biturab ya kwamba unatanguliza mchanga, yani katika kuosha ni kuosha mara saba, lakini kabla kuosha hizo mara saba mwanzo unapangusa na nini? Ya, unapangusa na mchanga. Sijui kama ni Kiswahili nimepatia kusema kupangusa ama ni vipi, lakini almuhimu ni kwamba ile najisi ni vizuri mwanzo uchukue mchanga upangure nayo kwa yule mbwa, alafu baadaye utumie maji. Kusunza. Kusuuza. Ya, mwenzetu hapa anatuambia kusuuza. Kusuuza. Okay, so mtu anafaa kuanza kuhiyo kusuuza na mchanga alafu na maji, ama kukwangura ama ni kupangusa. Almuhim ni kueleweka ya kwamba mtu aanze na mchanga, atumie mchanga, kisha baadaye atumie nini? Atumie maji. Kwa hivyo ulahunna biturab, wengine akasema kwamba tuanze kwa mchanga kisha tuoshe mara saba kwa maji, na wengine akasema kwamba katika hizo mara saba mojawapo utumie nini? Utumie mchanga. Kisha katika hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema idha walagha alqalb, pindi atakaporamba mbwa. Kwa hivyo katika hii riwaya ya kwanza idha shariba, atakapokunywa. Kwa hivyo wakati mwingine mbwa anaweza kuwa anakunywa pengine ni maji au ni maziwa, au wakati mwingine anafanya nini? Hanywi, isipokuwa anaramba. Kwa hivyo ikaja idha walagha alkalb, pindi atakaporamba mbwa, fil inai, katika chombo. Sawa ni sufuria, ni bakuli, ni beseni, ni ndoo, chombo chochote kile ambacho kwamba tunafahamu ya kuwa hichi ni chombo kinatumika nyumbani. Faghsiluhu, mukioshe, sab'a, mara ngapi? Mara saba. Huku katika riwaya ya kwanza imekuja falyaghsilhu, na hapa imekuja faghsiluhu sab'a. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa'affiruhu thamina biturab, na mupanguse kwa mara ya nane kutumia mchanga. Yani watu watumie mchanga kwa mara ya nane. Kwa hivyo vipi tutazi combine hizi hadithi mbili? Combination ya hadithi hizi mbili ni kuwa zote hadithi zinazungumzia kwamba tuoshe mara ngapi? Kuosha ni mara ngapi? Mara saba, si ndio? Kwa hivyo kama umeosha mara ya saba, unaweza ukatanguliza mwanzo utumie mchanga kisha uoshe mara saba. Kwa hivyo hapo utakuwa umefanya mara ngapi? Mara ya nane, si ndio? Narudia tena, mfano unachukua mchanga alafu una hiyo seuza, kama ni kupangusa, kama ni kukwangura hiyo huyo mbwa. Hiyo ni mara ya kwanza unatumia mchanga. Kisha mara saba ufanye nini? Maji. Unaosha na maji. Au pia ukitaka unaweza ukawa unaosha mara kwanza, ukaosha mara pili, ukaosha mara tatu, mara nne ukasema sasa hii wacha nitumie nini? Wacha nitumie mchanga, si ndio? Alafu baadaye ukaendeleza na maji. Au mwingine anaweza kuweka mchanga ya mwisho kabisa. Mtu anaweza kuweka mchanga ya mwisho kabisa, lakini vizuri mtu mwanzo atangulize na mchanga. Vizuri ni mtu atangulize na nini? Mchanga, kisha baadaye ni maji. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo hii hadithi inazungumza namna kusafisha najisi ya mbwa, na najisi zimegawanyika mara tatu. Kuna najisi ambazo kwamba zinaitwa najasatul mughalladha, najisi ambazo kwamba ni nzito. Najisi nzito kama hii ya mbwa na ya khinziri, ya nguruwe, ni najisi ambayo kwamba ni mzito. Kisha kuna najisi nyingine ambayo kwamba ni almukhaffafa, ni najisi ambayo kwamba ni nyepesi, inatosheleza tu unyunyize maji tu iondoke ile najisi. Imeeleweka? Najisi nyepesi kama ile ya mtoto mdogo, ile ya mtoto mdogo kabisa yule wa miaka miwili. Alafu kuna najisi ambayo kwamba ni almutawassita, ya kati na kati, kama ile najisi ya choo cha binadamu. Okay, adha choo kikubwa au choo kidogo ni najisi ya kati na kati.
Kwa hivyo ni vizuri tujue hizi aina za najisi na ahkam zake, lakini leo tunazungumzia hii najisi ya mbwa. Na kuna faida ambazo kwamba tunazipata katika hii hadithi ambayo kwamba tunasoma leo. Faida ya kwanza ni kuwa yale mate au nyute za yule mbwa ni najis. Mate au nyute za mbwa ni nini? Najis. Swali ni je, ikiwa mate au zile nyute za mbwa ni najis, what about mkojo yake pia ni nini? Pia ni najis. Kwa hivyo zile vitu vya maji maji ambavyo kwamba zinatoka kwa mbwa ni najis. Nadhani imeeleweka. Hiyo ni faida ambayo kwamba tunaipata katika hii hadithi. Kwa hivyo kitokea kwamba mbwa amekojolea kitu pale, ama ametoa maji maji au makamasi yake ama mate ama nini imeshika chombo, basi mtu anafaa akioshe mara ngapi? Mara saba. Pamoja na kwamba najisi ya mbwa maulama wametofautiana. Wako hata baadhi ya maulama wengine wanasema kwamba mbwa yote yeye ni najis. Mbwa yote yeye ni najis kulingana na baadhi ya maulama, baadhi ya nini? Ya maulama. Hata ule mkia wake ukidara tayari hiyo ni najis. Lakini hii kauli sio kauli ambayo kwamba ni nzito, ni kauli ambayo kwamba ni nyepesi. Ile kauli nzito, ile kauli ya kutegemewa zaidi, ile kauli ambayo kwamba tunaichukua zaidi ni kwamba najisi ya mbwa ni maji maji yake, sawa ni mate au makamasi au mkojo. Hii ndiyo kauli ambayo kwamba ni nzito na ndiyo ambayo kwamba ni sahihi, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hivyo ikitokea kwamba mbwa imedara mate yake au kamasi au zile maji maji zake, ijue hiyo ni najisi imekupata. Lakini ikitokea kama ni umetembea tu barabarani alafu mbwa mkia wake tu kakudara kidogo, haimaanishi kwamba ni najisi imeingia hiyo. Nadhani hiyo imeeleweka. Faida pili ambayo kwamba tunapata katika hii hadith ni wujub tathiru ma walagha fihi alqalb 7 marrat, wajibu wa kusafisha iwapo mbwa ameramba chombo au kitu chengine katika miili yetu, basi kuna wajibu wa kuosha mara saba. Yani kama kuna chombo alafu mbwa ameramba, basi kuna wajibu wa kuosha chombo hicho mara saba. Hii ni faida ambayo kwamba tunaipata. Lakini tusisahau ya kwamba wakati unaosha katika hiyo mara saba, mojawapo iwe ni nini? Iwe ni mchanga, isisahaulike hiyo. Kwa hivyo hapa tunasoma uwajibu, ni wajibu na kwamba ikitokea mbwa ameramba chombo nyumbani, basi unafaa kuosha hicho chombo mara saba, na mojawapo iwe ni mchanga, na kutanguliza mchanga, kuanza na mchanga ndio bora zaidi. Kisha miongoni mwa faida ambazo kwamba tunapata katika hadithi hii ni kuthibitisha zile aya min ayati nabii sallallahu alaihi wasallam addalatu ala sidqihi wa sihhati ma jaa bihi, ni kuonyesha ile miujiza aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miujiza mengi. Miongoni mwa miujiza ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa ni hii ya kuzungumza maneno ambayo kwamba wakati mwingine hatuyafahamu, lakini kupitia research na watu kuendelea, watu wanakuja kugundua kwamba kumbe ukifanya hivi inasaidia kitu fulani. Mbali na kwamba ni ibada, mbali na kwamba mtu atakuwa anafuata maamrisho ya dini, itakuwa inasaidia katika lile jambo. Kwa hivyo kulingana na research, baadhi ya madaktari wakaona kwamba hili jambo ni la sawa, na ikifanya hivyo kuna virusi fulani vitakuwa vinaondoka. Kwa hivyo hii ni miujiza ya dini ya Uislamu, kwa sababu mambo mengine tunafanya hatujui hikma yake, hatujui kiupande wa kidunia inatusaidia vipi, lakini baadaye after research unafanya kusikia mtu akifunga, kama mtu amefunga basi inasaidia vitu fulani katika mwili wake, anapata afya, au mtu akifanya kitu fulani inasaidia katika mambo fulani. Kwa hivyo hii ni miujiza ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipewa. Kwa hivyo ni vizuri mtu kusafisha najisi ya mbwa, na ni wajib, na mtu asafishe mara saba, mojawapo iwa ni mchanga. Nadhani hiyo hadithi imefahamika vizuri.